Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Aucho Daktari Lomalisa Mutambala makontrol. Mutambala kaitumbukiza kubwa ndani kwa Mzize, kamtemea mtu, amewekewa Max Nzengeli. Hey, Stephane Aziz Ki we Aziz Ki! Stephane Aziz Ki hajapiga shuti kubwa, aliangalia tu golikipa alipo na akauweka pembeni yake. Wananchi kiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu, furaha iliyosubiriwa kwa muda mrefu, wakitaka kuendelea pale walipokuwa wameishia kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Goli moja la Musonda, wanataka kurudia sasa. Inaonekana ni zamu ya Stephane Aziz Ki, aliutuliza kama anapiga akaufinya, naam, kama anapiga akafinya, akajitengenezea mwenyewe. Bwana mdogo Zuberi Foba akaruka, lakini pamoja na kimo chake kuwa kirefu, urukaji wake ukaishia kwenye historia ya sungura kwenye kitabu cha Kiswahili. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Inaishia tusizitaki mbichi hizi. Stephane Aziz Ki bila shaka anataka kurudi kwenye ubora wake uliosababisha Yanga wamsajili. Djigui Diarra anashangilia kweli kweli kwamba hii ndio Yanga, akionyesha nembo ile. Anaulizwa shabiki wa Azam, unaona? Umeona? Amekamata kichwa, afanye nini? Azizi we. Yanga moja, Yanga Africans goli moja, Azam FC 0. Ingekuwa kuanzia dakika 88 basi ndio lingekuwa goli la jioni, ila dakika bado zipo nyingi, yanaweza kafungwa magoli mengi kwa upande wowote ule. Sio ukasema mengi wapi? Ameamua kuja mwenyewe chini Lasane kutafuta mipira. Anaambia umecheza foul Stephane Aziz Ki. Manyama. Na sasa ameamua kucheza mipira mirefu, maana katikati pale Yanga wamepakamata. Nafasi ile Kofei kabatiza. Mudathir katoa pasi kwa anamwangalia kipa wake. Amepanda nao kwa kasi Kennedy Musonda. Azizi anaiomba tena kapewa. Stefan Azizi bado anajitengenezea. Kaamua kucheza na Max Nzengeli. Maxi Mpia anatafuta uchocho na yeye kupiga. Maxi Mpia kwenda juu ya lango. Dakika hizi zimekuwa chungu upande wa Azam FC. Anatikisa kichwa pamoja na madereva wa basi la Azam, mashabiki. Naona sawa tumefungwa, mbona bado tena wanakuja? Napaa juu ya lango shuti lile. Mara ya tatu hii anapoteza nafasi ya kufunga Max Nzengeli. Bahati iko upande wake kwa leo. Mabadiliko kwa upande wa Azam FC. Ameingia Sila akiwaambia hebu changamkeni, changamkeni. Kwenye football dakika tatu ni nyingi sana, unaweza ukapiga goli tatu. Walishafanya hivyo DRC kwenye AFCON ya 1998 nchini Burkina Faso. Dakika tatu walifunga magoli matatu. Basi Diamond Muzika wanakibinda Nkoi chini ya Alain Mulumba Kashama katoa dakika tatu magoli matatu, na pamoja ilikuwa kali miaka hiyo. Watu wa muziki wa bongo ndo wanajua dance wa kina Beniki Nyaia. Kuna kurusha Lomalisa Mutambala, Stephane Aziz Ki. Azizi kama kapania sana. Stephane Azizi anadhibitiwa wakati una Nathaniel Chilambo, James Akaminko, Lasane Lomalisa naye Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli anawekwa chini. Mwamuzi anasema hapana, sio foul. Oho, Clement Mzize! Dakika za jioni. Clement Mzize kwa mara nyingine tena, wananchi wananyanyuka ndani ya Mkwakwani. Inavyoonekana uwanja wa Mkwakwani si mzuri kwa Azam FC wakicheza na Yanga.
Anasema imekuwaje? Mbona hivi? Kosa alilofanya Azam FC kupasiana nyuma pale, Mzize akaingia akaupata, alipiga lile shuti sawa sana lile gobole la kulia tembo, unamlengea sungura, ameushindilia kwenye nyavu. Yanga magoli mawili, anakimbia kwa mbwembwe zote hapa golikipa Djigui Diarra screen protector, huku sio kushangilia, yale ni machozi ya furaha, hali ni furaha ile. Upande wa pili nyuso sasa zimetulia. Zawadi Mauya anaingia, lakini pia namuona winga naye anataka kuingia kwa upande wa Azam. Idi Nado foul akichezewa Khalid Aucho, daktari wa mpira. Mwamuzi anamwambia kunyanyuka tucheze bwana. Namuona pia Shwaboy, Zawadi Mauya, wote wanataka kuingia. Ibwe anaangalia huko waja kwenye magrupu, comment zinasemaje? Bila shaka ni ngumu kweli kweli, hazijibiki, na anajua anasubiriwa nje na wanahabari. Shughuli inaanza kuwa nzito. Aucho.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.